Okanga, na mimi nataka
Wacha watu waongee.
nishukuru wale wazungu kwa kufanya kazi mzuri kuchagua Momanyi. Hiyo ni kuonyesha uzalendo. Sisi kama Wakenya tunaunga mkono hiyo demokrasi yenu ambayo mliamua huyo Momanyi akuwe sijui ni MP wa huko ama women rep, ni mbunge wa huko.
Momanyi hawezi kuwa mama.
Sisi tunaunga mkono, na sisi kama wa Kenya pia tuangalie ile demokrasi ya wazungu wako nayo, tutumie hiyo demokrasi, kwa sababu kule Europe demokrasi imekomaa, wakiamua ni fulani anakuwa ni fulani. Lakini hapa Kenya tuko na mchezo ingine yenye tujaielewa kwa politics inakaa namna gani. Mr. Speaker, hapo nitatoka, nitaingia kwa hii mada ya mambo ya KRA. Sisi tunajua hii Kenya, wale watu ambao wanakula pesa ya free, wale watu ambao wanaumiza wa Kenya ni hao watu wa KRA.
Eyawa.
Kuna wadozi ambao wamekaa hapo KRA kunyanyasa wengine. Kuna watu wamekaa hapo KRA kwa sababu wamejulikana na watu wengine. Kuna matajiri wengine hapa Kenya hawatozi ushuru, magari zao zinatolewa nje zinakuja hapa Kenya bure, hawalipi tax.
Sini Wakikuyu
Unajua nani kama uko na evidence?
kama huyu
So Mr. Speaker, mambo ya wale wadozi ambao wamekalia KRA kufinya biashara ya watu wengine, sisi wa Kenya hatutakubali hata sekunde moja.
na Mudavadi,
Na on Monday,
na Mudavadi kwanza, Mudavadi tuta
Wewe.
Bana, siwache huyu jamaa aongee.
Wacha huyu jamaa explain. Nani nakupea nafasi?
Mr. Speaker, on Monday tunaweza fanya maandamano, wale watu ambao wako KRA waende nyumbani wote.
Eyawa.
Saa hii tunataka new management kwa hiyo KRA. Wanakaa mahali kwa sababu ni mabwenyenye, hao ndio wanasukuma Ruto tupandishe tax, tupandishe tax, na hakuna kazi Kenya. Tunataka Ruto, kama wewe pia unaungana na hao watu, hata wewe tutakuungania uende nyumbani, kwa sababu wewe umefanya hii Kenya tuko na shida kubwa. Ruto, wewe Ruto umefanya hii Kenya.
Ambia Mudavadi si Ruto.
So Mr. Speaker, lazima sisi kama Wakenya tuelezane ukweli.
Mudavadi yako.
Nikimalizia, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga leo ako Addis Ababa live, na sisi hatujui ataongea nini, tunangojea.
Kwa
And Mr. Speaker, mambo ya Wakikuyu kuweka mkutano, hiyo ni democracy. Pia Waluhya tuweke yetu, Wakamba waweke yao,
Eyawa.
Tumbele.
kwa sababu hao wanataka kuongea mambo ya nyumba yao, na kama huwezi jipanga saa hii, Ruto si mtu rahisi. Wakikuyu wameanza kujipanga. Naambia Eugene Wamalwa, wewe Eugene Wamalwa, wacha kutembea na Kalonzo na Western na hujapanga. Mimi nataka upange Western in 2027. Pentagon inakuja. Ruto lazima aende nyumbani, apende asipende, alie asilie.
Correct. Hapo. Azege.
Mwisho, Mr. Speaker, 2027 nataka kuambia Gen Z, tukishapiga kura tujue Ruto amelala wapi, twende tusurround boma yake,
Wewe.
Eyawa.
asitoke ndani.
Yes.
Watangaze president ndiye atoke ndani, na wakitangaza yeye hawezi toka, tunamfungia mpaka tunapea namba 2.
Eyawa.
Hiyo sio tafadhali. Na Mr. Speaker, nisema hapa jana na ninarudia, matajiri mloji kampeni yenu kule Runda na Karen na Lavington.
Eyawa.
Sisi maskini tuna lonji yetu kwa kijiji.
Eyawa.
Msikuje huko kijiji kucheza na akili yetu. Saa hii tunakula sukuma, nyinyi mnakula nyama, ati mkigonjeka mnaenda private hospital, mkikufa mnapelekwa Lee mochari, ati sisi tunapelekwa mochari zenye watu wananuka. Yaani Mr. Speaker, hawa matajiri wametenga mochari pia, wametengea masikini mochari, matajiri mochari, masikini hospitali, matajiri hospitali. Raundi hii nyinyi, raundi hii nyinyi. Kwanza naomba mahali Ruto anatibiwa kila siku, ile siku ugonjwa imezidi, Yule daktari anakutibu akuwe pia yeye amekufa.
Hata gonjeka.